Mstari wa 15 unasemaje?
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili ya
Sikiliza, weka pause kidogo, tuweke mazingira vizuri kwa sababu mistari ni mingi ili tuifupishe. Baada ya hawa vijana kukataa, Danieli alipokataa akamwambia yule mkuu ambaye alikuwa amepewa kuwasimamia, akamwambia kuwa tunaomba kwa sababu unaogopa kwamba tusipokula mfalme amekuambia. Kumbuka, sikiliza, sababu iliyosababisha hawa vijana mfalme kuambia wakakae mezani pake wale ni kwa sababu aliwaona wana akili. Unajua wafalme wana waganga wao, wana wachawi wao ambao wasaidia kujua mambo ya rohoni. Kwa hiyo huyu Nebukadneza aliweza kujua wamebeba nini wakina Danieli, na target ya miungu ilikuwa ni kuharibu kile ambacho wakina Danieli wamebeba. Target ya shetani ilikuwa ni kuharibu kile kilicho ndani ya kina Danieli, kwa sababu kulionekana kuna akili za kimungu, kulionekana kuna maarifa. Ndio maana wengine walipokamatwa wakatupwa huko magerezani, wao wakaambiwa waende katika jumba la kifalme. Huko wakaambiwa walishwe chakula ili washibe, wanenepe, wanawili, wawe na akili za kumsaidia mfalme. Maana yake walitaka kupewa akili za kishetani. Ndipo Danieli anamwambia yule mkuu kwamba ninaomba kwa sababu unaogopa tusipokula chakula hicho labda tutakonda, basi naomba utulishe tu mtama na maji, alafu tuone kwa siku ngapi. Anasema siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10. Uone tutaonekanaje. Biblia inasema walipopewa maji na mtama wakala. Angalia, ungekuwa wewe leo unaona pale kuna kuku, unaona pale kuna bata, unaona pale kuna kitimoto, alafu kuna wali, kuna maharage, kuna pizza, kuna matakataka yote unayojua yako pale, alafu wewe unaomba maji na mtama. Unaweza ukajiuliza hawa vijana walikuwaje? Walikuwa wana njaa kweli? Lakini walijua. Ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa na akili za Mungu. Ndio maana nikasema unaweza kuwa mwombaji lakini siku moja ukanaswa kwenye chakula. Hamjaona kuna watu walikuwa wanaomba, wanaweza kufunga, lakini baada ya siku wamealikwa na mlimi na muumini mwenzao kwenye familia, wakapewa chakula, tayari automatically wakaibiwa roho ya maombi. Ndio maana unaona walikuwa wanaweza kukesha, wakeshi tena, walikuwa wanaweza kufunga, wafungi tena. Walipokula chakula kile tayari wakati wa unajisi. Ndio maana kuna mahala tunaendaga, umealikwa kihuduma, Roho Mtakatifu anakuambia hapa unahitaji kuchukua lodge, utakuwa unakula hotelini. Wamekwambia tuna budget tumeandaa mtumishi kwa ajili yenu. Nashukuru kwa sababu nimekuja na budget, sio mbaya tu nikawa natumia lodge. Kuna watu wanasema watumishi hawa sio watumishi wa Mungu. Si tuna roho wa Mungu, na roho wa Mungu ndiye anayetusaidia. Yesu alisema mtakula vitu vya kufisha na hamtakufa. Lakini vile vile Yesu alisema iweni na busara kama nyoka, iweni wajanja, iweni na akili. Busara ni akili. Ndio kuna mahala umeambiwa utakula, lakini kuna mahala Roho Mtakatifu atakwambia hapana. Bwana atusaidie sana. Ndio maana Yesu akasema atakuja Roho wa kweli, yeye atawafundisha yote, atawasaidia yote, hata yale mafumbo ya rohoni yeye atayafumbua. Kuna mambo unahitaji akili za kimungu. Sio kila kitu utatumia akili zako. Sio kila kitu utatumia tu kusema neno limesema tule nao. Kuna wakati mwingine unahitaji Roho Mtakatifu akupe akili. Kwani hapa Roho Mtakatifu hakuwepo kwa kina Danieli ambaye angeweza kusema kuleni hamtakufa? Lakini Roho Mtakatifu alitaka kutunza akili za kina Danieli. Mpangaji mwenzako amepika kakuku, using'ang'ane na wewe ushindane naye. Kuna mengine hatushindanagi hivyo. Kuna mengine tunakula mtama, wanatuuliza mnanenepa kwa nini? Mimi nyumbani kwangu kuna muda ninakula tu mchima na ugali, alafu watu wanasema nimejaa mashavu. Huyo ndiye Bwana anakunenepesha kwa chakula kinachofaa kwa roho yako na mwili wako. Sasa usishindane na watu.